Sekondari za msingi JSS walitarajiwa kurudi kazini hii leo tarehe 3 Juni mwaka 2024, ila kunao baadhi ya walimu ambao hawajakubali kurudi shuleni, swali likiibuka kuwa elimu ya sekondari msingi inaelekea wapi?
Baada ya uamuzi wa makubaliano kati ya muungano wa walimu wa shule za sekondari KUPPET na tume ya kuajiri walimu nchini TSC ya walimu wa JSS kurudi shuleni, baadhi ya walimu hao bado wanasema wataendeleza mgomo. Walimu wa kaunti ya Kilifi na Taita Taveta wakiwa wa hivi majuzi kushinikiza mgomo.
Na hii leo sisi tumeghadhabishwa na ule uongozi wa walimu junior kutoka kule Nairobi ambao kwamba wameenda katika vyombo vya habari na kutangaza kwamba sisi tumeacha mgomo. Hilo tunalikataa kabisa. Comrades power! Power! Mgomo bado upo. Upo. Mgomo bado upo.
Katika sintofahamu inayoendelea, walimu wa shule za sekondari za msingi JSS wameagizwa kusubiri mkutano uliopangwa na kamati ya leba baadaye wiki hii, huku mgomo ukiendelea hadi makubaliano rasmi yatakapofikiwa kuhusu hali ya walimu wanagenzi 46,000.
46,000, not 26,000. Kwa hivyo mkituletea pastori za 46,000 hatuelewi. Ni sawa, hatuzielewi wala hatuzisikii. Bila 46,000 haturudi shule. Haturudi wapi? Haturudi wapi? Shule.
Awali TSC ilikuwa imewasilisha barua za onyo kwa walimu waliokuwa katika migomo, ikiwashutumu kwa utovu wa nidhamu kazini kwa kutoripoti kazini. Maswali sasa yanaulizwa, mwelekeo wa masomo ya sekondari msingi ni upi? Hisia ambazo zinashuhudiwa na baadhi ya wazazi kwa hofu ya elimu ya wana wao. Brenda Nyongesa, Runinga KU.